Nachukua fursa hii tena asubuhi ya leo. Amjambo, Bwana asifiwe. Habari za leo. Basi karibu katika channel ya Dr. Wilson Swahili Channel. Naona kama picha yangu iko giza giza, sijui kwa nini, sijui kama ni bado ni usiku hapa, lakini naamini kwamba maneno itakuwa clear, maneno utayasikia vizuri. Ni video ambayo inalenga kuondoa vitu kama visirani, mikosi, misukosuko na bahati mbaya katika maisha ya watu, na nitakuonyesha jani ambalo utatumia. Haya majani ni ngumu kuyapata katika upande wa Afrika Mashariki. Sana sana yanapatikana upande wa Afrika Magharibi. Na ili jani pia sijajua vile tunaweza kuliita kwa Kizungu, abegi kwa Kiswahili. Unaona hasa kama ili jani, haya ninakuonyesha yamekauka. Na haya majani yakiwa yako mabichi na hata kama yamekauka, yanaweza kufanya kazi bado. Iwe mbichi iwe imekauka, inaweza bado kufanya kazi ambayo inaweza kuhitajika nayo. Sasa haya majani ninawafundisha tu kwa sababu huenda hata yanapatikana katika nchi yako, lakini huwezi kuwa unayajua. Sasa huwa unayapita, wengine mnayakata mkiyatupa, wengine mnayachoma, lakini kumbe ni vitu ambavyo Mungu ameviweka karibu na wewe sana, ili ukipata maarifa unaweza kusaidika. Sasa haya majani tunayaita fertility leaf. Ukitaka kulijua vizuri na kuliona vizuri, nenda kwa Google alafu uandike fertility leaves. Kwa nini inaitwa fertility leaf? Kwa sababu pia ina uwezo wa kutumiwa katika masuala ya kiroho na kutibu watu ambao ni tasa, kuwezesha wamama ambao wana matatizo ya kushika mimba. Basi unaweza omba Mungu nayo na Mungu anaweza kusababisha mtu ambaye hana mimba aweze kushika mimba, mtu ambaye ni tasa, utasa uweze kuvunjika. Majani haya yanaondoa mikosi, yanaondoa visirani, yanaondoa, unaomba nayo, unasafisha maji yake. Hata ukioga maji yake yana nguvu sana. Watu wengi katika traditional zetu za Afrika Magharibi utakuta kwamba kama watu wa Hausa people ama nini Igbo people au Yoruba people, wakati ambapo wanatoka kuzika mtu ama wakikutana na maiti ama wakikutana mtu amekufa ama sanduku, vitu kama hizo kaburini, wanakimbilia ili majani wanaosha nayo mikono. Hata wale ambao wanabeba mwili wanaenda kuzika, wanakimbilia majani wanaosha nayo mikono, ili ma image na matatizo ya ule mtu, vitu ambao vikwazo na visirani navyotokana na mtu ambaye amelala pale visije vikawafuata. Sasa kwa video hii, iwapo unaweza kupata haya majani mabichi, sana sana wale ambao wana uwezo wa kupata mabichi wana bahati nzuri kwa hili jambo nafundisha, ila nimeshawaambia kwamba hata ikiwa imekauka ina uwezo wa kufanya kazi vile vile. Unachukua kama mambo yako hayakuendei, hujui ni nini mbaya, na pengine ni hiyo vikosi, visirani, vituko vya kila aina ambao huvielewi na kuotaota ndoto ovyo ovyo ambazo hazina maana. Unachukua asali ambayo ni mzuri, asali ambayo haijachanganywa, unamwaga kwa maji yako ya kuoga, alafu unaombea hiyo maji. Unachukua hilo jani moja tu unalitumia kama kujisugua.
Wakati unaomba na kusali, kusema mambo, unatamka mambo ambayo unataka. Unatamka mambo ambayo unataka. Wakati ambapo unaoga, unatamka mambo ambayo unataka. Mungu niondolee hiki, sitaki hiki. Na experience mwaka wa 2004 na 24 nimepata hasara hii, nimepata ugumu huu, nimepata nguvu, nimekuwa mgumu kuomba, nimekuwa mgumu kufunga, nimekuwa na ugumu wa kifedha, nimekuwa na ugumu hii. Unasema nataka viondoke, nataka viondoke, madeni nataka iondoke, laana ambazo nimetamkiwa na watu zinanifuata, pengine kule nilikanyaga kukua kuzuri.
It's 11 hours.
Unaoga wakati unatumia ili jani, na Mungu akikusaidia ununue sabuni ya kiroho ambayo ninaita Favor Soap. Favor Soap ni nzuri wakati unatumia na ile jani unaoga na unachanganya maji yale asali. Wapendwa, hata mahali ambapo ofisi ambao ukubaliki, unaweza kurudi na kuoga hivyo na kwenda kwa hiyo ofisi ukakubalika. Yaani kuna vitu ambavyo huwa nafikiria tu, alafu nasema laiti Mungu angesaidia watu wakaelewa hii kitu najaribu kufundisha. Watu wamejiweka tu hapo, hii ni ushirikina, oh, hii ushirikina. Biblia yenyewe ni kitabu ambayo inatokana na mzungu tu. Unataka kuniambia kwamba aliyeandika tu ndiye anajua hiyo? Hiyo hiyo Biblia nayo ukiifuata unakuta imejengwa, ina mambo mengi mpaka haya yote nafundisha. Alafu sasa kwa kukosa maarifa watu wanaweza kaa na suluhisho kwa milango yao wakiwa wanangoja mtu atoke India aje wauzie suluhisho. Na wajaribu kuwafungua macho. Unaona hivyo tu kufanya hivyo. Fanya hivyo kila siku kwa siku 7. Hakuna jambo linakuja rahisi. Amuka na ufanye hivyo. Yaani tenga wiki iwe kazi, kwamba wiki hii nataka kugeuza nikifuata hii mwelekeo. Sasa kila siku, na ikiwezekana weza kufunga 12 mpaka saa 9 jioni kila siku kwa siku 7. Unafunga, unakula mara moja, unaogea hiyo, na unasema yale maneno unataka, unasema yale maneno unataka, unasema mambo kwa maneno ya kinywa chako, yale ambayo unataka itokee mwaka huu 2020. Huu ni mwezi mzuri wa maandalizi. Ni mwezi mzuri wa maandalizi. Watu ambao mumepita mambo magumu, mmepita mambo ambayo hayafai, nataka kuambia kwamba mambo yenu yatafaa. Sasa sheria ambazo nitakupatia au kukuguide katika recipe hiyo wakati unafanya, wakati unaoga usikaushe mwili na towel. Usikaushe mwili na towel. Wacha maji ikaukie kwa mwili yenyewe. Hiyo ndio sheria ambayo nitakupatia. Na hii recipe ni nzuri pia kwa watu ambao hamzai. Unahisi kwamba wewe ni tasa, uko desperate, unataka mtoto. Basi hii recipe ni nzuri. Unafanya tu vile nimekuambia, na uwe una mke au uwe una mume mwenye ana upendo na wewe, basi utakuja kupata umepata mimba na utabeba mtoto kwa haki na kwa uaminifu, na utasumbuka jambo lolote. Siwacha Bwana Yesu akupe uzima, akubariki na akuwezeshe. Tena tukutane kwa video inayofuata. Asubuhi ya leo mbarikiwe, Mungu awape neema. Bye bye.